Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bomu jipya Kariakoo. Hii ni ripoti maalum, changamoto ya miundombinu. Kariakoo inadaiwa kukabiliwa na changamoto ya miundombinu mbalimbali kutokana na wingi wa huduma zinazotolewa katika eneo hilo maarufu kwa biashara. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Saidi Omari ikisema siku zilizopita mtaa wa Mchikichi na Swahili ghorofa liliwaka moto. Tatizo kubwa ni kwa sababu kulikuwa na nyaya nyingi zilizotundikwa juu ya geti la jengo. Moto uliendelea kushika kasi kutokana na nyaya hizo. Habari picha inaonyesha waya mbalimbali katika eneo la Kariakoo. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ajetosa ufundishaji Kiswahili Komoro, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Benki ya Dunia, wanaotumia chini ya 7800 ni masikini, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika siku 30 za ACT kujenga msingi wa ushindi, habari katika ukurasa wa 20. Utunzaji ngozi kwa wanaume wazua mjadala, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari leo.